Okay, wapendwa wangu, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata suruali
ya kike. Suruali yenyewe ndo kama inavyoonekana hapa.
Vipimo vya suruali yetu hii ni
vipimo vya raundi ni tumbo ama kiuno ni 28 cm, hips ni sentimita 40, upana wa goti ni 16 na upana wa chini ni 12. Na vipimo vya wima ni urefu wa suruali ni 39 cm, urefu wa fly ni sentimita 11 na urefu kutoka juu kiunoni mpaka gotini ni sentimita 24.
Hapa chini nitawawekeni linki jinsi ya kuchukua vipimo vya suruali ya kike. Natumaini mtakwenda kujifunza kabisa. Na kama kuna mtu atakuwa na swali lolote, tafadhali usisite kuuliza, comment hapo chini sehemu ya comment, ama kwenye group unaweza ukaniuliza, mimi nitajibu swali la kila mmoja wetu. Asanteni na tuanze pamoja. Okay wapendwa, hichi ndio kitambaa chetu ambacho tutakwenda kukata suruali yetu ambavyo vipimo vyake vimepita hapo. Tumekuja mara mbili kwa sababu tutakwenda kuanza kukata vipande vya mbele. Unaweza ukajiuliza unaweza ukakunja vipi kitambaa chako. Upana wa kitambaa hiki ambacho tumekikunja mara mbili utaupata kwa kuchukua upana wa suruali wa paja, ambapo kwa kipimo cha suruali yetu hii upaja una upana wa 24, na kama ni 24 ukigawa mara mbili unapata 12. Kwa hiyo utachukua hiyo 12 na utaongeza na nchi za balance. Kama hapa tuna 13 na nusu, 14 hapa ipo inafika 14. Kwa hiyo hiki kitambaa kina upana wa 28, ndio tukakikunja mara mbili. Kwa hiyo huku tutatoa nchi mbili za balance hapo. Na baada ya hapo tutapima urefu wa suruali yetu hii, ambapo urefu wa suruali hii ni 39 iko hapa. Lakini mkumbuke suruali yetu ina belt, kwa tutatoa kama inchi 1.5 kwa ajili ya belti, halafu tutapima 39 hapa na inchi mbili za kushonea tutaongeza. Tutapima tena 39 na inchi mbili za kushonea. Alafu baada ya hapo tutanyosha mstari ulionyooka. Lakini pia tutapima fry yetu, tumesema ina urefu wa 11, kwa tutatoa inchi 1.5 ya belt, alafu tutapima 11 inapoishia ambayo iko hapa. Tutapima 11 iko hapa. Tutapima 11 iko hapa. Tutapima 11 iko hapa. Ndio hii hapa. Na baada ya hapa tutapima urefu wa goti. Urefu wa goti unaweza kupima kutoka kiunoni kuja kwenye goti, ama unaweza kutumia njia hii hapa ambapo panapoishia kwenye fry kuja chini. Hapa tuna 28 na nusu yake ni kwenye 14. Kwa hiyo tunatoa kama inchi moja tunakuja kwenye 13. Kwa hiyo hii ndio itakuwa sehemu ya goti. Lakini pia unaweza ukaamua kupima kama tulivyopima sisi tukapata 24, ambapo hata kama ukiangalia hapa utakuta ni 24. Kwa hiyo ni sawa njia yote ambayo utakayotumia. Baada ya hapa tutapima hips. Hips yetu ni 40, ukigawa mara 4 unapata 10. Kwa hiyo utapima 10 inapoishia ambapo iko hapa, utaongeza na nusu inchi ya kushonea ambayo itakuwa hapa. Kwa hiyo itakuwa 10.5. Hiyo 10.5 pia tutaileta huku juu kwenye kiuno, ambapo kwenye kiuno hatutaki suruali yetu ining'inie. Kwa hiyo tutaweka 10, hatutaongeza ile nusu inchi ya kushonea, itakuwa hapa. Kwa hiyo hapa tutapaunga kutoka kwenye kiuno kuja kwenye hips. Tutanyosha mstari wetu ulionyooka kama hivi. Baada ya hapa tutapima kiuno. Kiuno kina 28. Kwa hiyo ukigawa mara 4 unapata 7. 7 yetu iko hapa, tutaongeza na nusu inchi ya kushonea, kwa hiyo itakuwa hapa. Alafu baada ya hapo tutaunganisha kuja sehemu ya hips, kwa sababu hii ni suruali ya kike. Kwa hiyo ndio maana tunawekea hips, itakuwa hapa. Baada ya hapa huku tutatoa inchi moja kwa sababu mbele Kwa mbele huwa ni pafupi kuliko nyuma. Kwa hiyo kwa mbele tutatoa inchi 1. Lakini pia ukumbuke huku juu hatujaweka inchi za kushonea, kwa hiyo tutaongeza pia nusu inchi za kushonea. Kwa hiyo huku tutaongeza nusu inchi ambayo iko hapa. Lakini pia huku kwa sababu tunatoa inchi 1 na inchi ya kushonea, kwa hiyo itabidi tutoe nusu inchi tu, alafu ile nusu nyingine itabaki kwa ajili ya kushonea. Na baada ya hapo tutaunganisha hizi sehemu, tutaziunganisha kama hivi. Baada ya hapa sasa tutapima paja letu, ambapo upaja una upana wa 24, ukigawa mara mbili unapata 12. Ikumbukwe kwamba kiuno na hips tumegawa mara 4. Kwa mfano 28 ambayo ni ya kiuno tumegawa mara 4 tukapata 7, na sehemu ya hips ambayo ni 40 tumegawa mara 4 tukapata 10. Lakini paja, goti na kwa chini tunagawa mara mbili tu. Kwa hiyo hapa kama upaja ni una 24, kwa hiyo itakuwa ni 12 ambayo iko hapa. Kigawa mara mbili inakuwa hapa. Okay, kwa hiyo 12 yetu iko hapa ya paja. Kwa hiyo kwa kutengeneza hapa duara yetu kama tunavyofanya sehemu ya kwapa, unaweza ukatumia rula za kwapa ama ukatumia kwa mkono kama ni mzoefu, lakini kwa beginners utoe nusu inchi hapa ambayo ndio ya kushonea. Kwa hiyo kama ni beginner hapa utatoa nusu inchi ambayo iko maeneo haya, na baada ya hapo kwenye hii nusu inchi utapima na rula kama hivi kuja huku juu, utaunganisha namna hii. Baada ya hapo utatengeneza kiduara kama hivi. Kwa hiyo hii ndo njia rahisi kabisa kwa beginners. Alafu baada ya hapo hapa unapa shape tu kidogo, hii njia haitokusumbua. Na baada ya hapo italeta shape kama panavyoonekana hapa. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tutakuja tupime sehemu ya goti tuangalie, lakini kwa sababu suruali yetu hii ni ya kike tutapima usawa hapa. Kwa hiyo sasa ili tupime hapa, kwa sababu suruali yetu ni ya kike, tutapima usawa wa paja ambao ni 12, nusu yake ni 6. Kwa hiyo tutapima 6 hapa pia, na huku pia tutapima 6. Kwa hiyo itakuwa ni 6. Tutaunganisha mistari. Kwa hiyo hiyo ndio 6 yetu tumepima. Kwa sehemu ya goti, goti tumesema lina upana wa 16. Ukigawa mara mbili unapata 8. Kwa hiyo kwa sababu hapa ni katikati, tutapima huku nchi 4 na huku nchi 4. Kwa hiyo nchi 4 zitakuwa hapa na nchi 4 zitakuwa hapa, jumla itakuwa 8. Na huku chini upana wa huku ni 12. Kwa hiyo nusu yake, upana wa huku ni 12, kwa hiyo nusu yake ni 6. Kama ni 6 tutaweka hapa katikati 3. Kwa hiyo huku tutapima nchi 3 na kuja huku tutapima nchi 3. Tutafanya pia na mstari wetu wa mwisho tutapima hivyo. Baada ya hapo kwa huku chini tutanyosha mstari ulionyooka kuja sehemu ya goti. Baada ya kunyosha mstari ulionyooka hapa sehemu ya hips tutaweka curve, tutanyosha mstari wetu. Kwa hiyo tutapinda kama hivi, na hii ndo sehemu muhimu zaidi kwenye suruali ya kike. Kama mnavyoona hapa kuna curve, yani inaonyesha hips. Baada ya hapo tutarudi upande wa ndani ambao ni upande wa pili, tutaunganisha hizi sehemu. Ukumbuke kuweka curve kama ninavyofanya mimi hapa. Kwa tutaunga kutoka sehemu ya upaja kuja sehemu ya goti ya ndani. Na kwa chini pia tutanyosha mstari wetu kutoka sehemu ya goti kuja sehemu ya chini. Tutaunganisha alama ambazo tumeshaziweka. Lakini pia kwa huku chini tusisahau sana, kwa ndani suruali kwa upaja huwa ni mpana kuliko huku pembeni. Kwa hiyo suruali huwa zinavutika kwa huku ndani. Ndio maana huwa tunaongeza nusu inchi kwa huku chini. Kwa hiyo hapa chini Tutaongeza nusu inchi kwa upande wa ndani kama hivi, halafu tutaunga kuja hii sehemu. Kwa hiyo inakuwa hivi. Baada ya hapo tutakuja tuweke alama sehemu ya mifuko, ambapo mifuko ni inchi 2. Kwa hiyo hapa tutaweka alama kwenye inchi 2, lakini pia urefu wa mfuko wetu ni 6.5 mpaka 7. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye 7 ama kwenye 6.5. Hapa tumeweka kwenye 7, halafu huku ni inchi 2. Lakini pia huku kwenye hafu, kwenye fry, sehemu ya zipu ambapo ndo fry yetu, utachukua kiuno ambacho ni 28, unagawa mara 4 unapata 7. Kwa hiyo fry yetu itakuwa kwenye 7, ambapo 7 iko maeneo haya. Tunaweka hivi kimkato kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapa suruali yetu kwa kipande cha mbele itakuwa imekamilika kama inavyoonekana hapa. Hii sehemu ya mifuko unaweza ukaamua kupakata, lakini kama utaamua kupakata basi usiweke inchi 2, itabidi uweke inchi 1.5 na nyingine itakuwa ni kwa ajili ya kushonea. Lakini kama hutopakata kama mimi, basi unaweza ukapaacha. Hapa nimeweka alama kwa mtu ambaye atapendelea kukata, lakini mimi sipendelei kukata sehemu ya mfuko. Tutakata kama ifuatavyo. Hii sehemu ya zipu utakata kama hivi kidogo tu. Kwa hiyo sehemu ya mfuko utaweka alama, na huku pia utaweka alama kidogo tu kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapa kipande cha mbele kimekamilika vyote viwili. Sasa tutakwenda kukata vipande vya nyuma. Kwa kipande cha mbele tutakunja mara cha nyuma vya suruali yetu hii, viko viwili pia. Tutakunja mara mbili kama tulivyokunja vipande vya mbele. Baada ya hapo ukumbuke kuachia kwa juu kama inchi 3 hivi, kama inchi 3 hivi. Na baada ya hapo angalia ubalance kitambaa, usikunje kubwa sana kikabaki. Kwa hiyo utachukua vipande vyetu vya mbele, chukua kile kimoja ambacho kina alama, tutabandika kwa juu kama ninavyoweka mimi hapa, kama hivi. Kwa hiyo sasa baada ya hapa, kwa kipande cha mbele hatukuweka dati kwa sababu suruali yetu hii hatuiwekei dati, lakini kama ungependa kuweka dati, ikumbukwe basi kwenye kipande cha mbele badala ya kuweka 7 ya kiuno ungeongeza na inchi 1 ya dati. Kwa hiyo tutaanza kwa kipande chetu cha nyuma, tutaongeza inchi 1 ya dati ambayo tutaiongezea kwa huku inchi 1 yetu ya dati. Lakini pia tulivyokuwa tunaongeza nusu za kushonea, tuliongeza kwa huku nyuma nusu inchi na huku nusu inchi kwa ajili ya hivi mbele. Lakini ukumbuke nusu inchi haiwezi kashonea sehemu zote mbili. Kwa hiyo tutaongeza kwa huku inchi 2 za kushonea, ambapo hii 1.5 tulioongeza kwa huku juu tutaongeza na inchi 1.5 nyingine ili ziweze kutimia inchi 2 hapa. Kwa hiyo tutakuwa ile nusu ya mwanzo na hii inchi 1.5 zitakuwa inchi 2, lakini pia na huku juu tutaongeza inchi 2 kwa sababu sehemu ya makalio pamenyanyuka sana kuliko kwa mbele. Lakini kama mtu ana makalio makubwa zaidi unaweza kuongeza hata inchi 3. Kwa sisi hapa tutaongeza inchi 2 kwa hapa mbele ambapo patakuwa hivi. Halafu baada ya hapo tutaunganisha kuja huku pembeni. Kwa hiyo tutaunga kama hivi.
Baada ya hapa, hii sehemu ya fly yetu, nchi za kuongeza unaweza ukawaza nitazipata vipi? Utaangalia hii sehemu ya hips. Hips tulisema ni 40. Kwa hiyo ukigawa mara 4 unapata 10. 10 iko hapa. Nusu yake ni hapa kwenye 5, nusu ya 10. Kwa hiyo nusu ya 10 ambayo ndio hips iko hapa. Na baada ya hapo tutaipima hiyo 10 yetu itakapoishia, ambapo inaishia hapa. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo tutaiunga tuje mpaka hii sehemu. Kwa hiyo kama tuliweka nchi 2, hapa tumeongeza nchi 1.5. Kwa hiyo na hapa tutaongeza nchi 1.5. Na hii sehemu tutaongeza nchi 1.5. Na hii sehemu tutaweka nchi 1.5. Lakini hapa pia tutapaunganisha kama hivi. Rula yako inakuwa kama inaegemea upande huu kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo hii nchi 1.5 tutakuja tuunge mpaka hapa. Kwa hiyo kwa hii sehemu patakuwa namna hii. Na sehemu ya goti pia tutaongeza nchi 2 za kushonea hapa, na kwa huku chini tutaongeza nchi 2 za kushonea ambazo zitakuwa ni hapa. Kwa hiyo tutaunganisha pia kuja sehemu ya goti na huku pia tutaunga namna hiyo. Kwa hiyo patakuwa hivi. Na baada ya hapa, kwa kipande cha nyuma hakina kazi zaidi. Kwa hiyo tutaunga na huku, na baada ya hapo tutakata. Kwa hiyo tutazifata hizi sehemu, tutakata. Tunapokuwa tunakata, tunaanzia huku nyuma ambapo tunakata hivi, tunakuja hii sehemu, tunaanzia kwa chini kukata. Baada ya kufika hapa, sehemu yako ya dasi kwa kipande cha nyuma, unaweza ukaangalia katikati ya hapa ndio ukaweka sehemu ya dati, ama ukaamua kupima nchi 4 inapoishia ndio ikawa sehemu ya dati ambayo ni hapa. Utaendelea kukata hii nchi 4 ya hapa, utaweka alama kwa ajili ya dati. Baada ya kufika hapa, unaweza ukaamua kupita hii sehemu inapokuonyesha hii chaki mpaka huku mwisho, ama unaweza ukakivuta hiki kipande cha juu ukakileta hapa. Hii itakusaidia kusawazisha vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukapita hii sehemu, hii sehemu, hii sehemu, hii sehemu, hata huku juu pia unaweza ukapita hii sehemu. Kwa hiyo pia tutapita hii sehemu. Hapo unaweza kuongeza kama nusu inchi kidogo, sio mbaya kama nilivyofanya mimi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi suruali ya kike inavyokatwa. Kwa hiyo mpaka hapa tuko mwisho wa jinsi ya kukata suruali yetu. Video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona suruali hii. Kama utakuwa na swali lolote, tafadhali usisite kuuliza. Niulize ni wapi ambapo hujaelewa, mimi nitarudia kwa ajili yako. Asanteni.